Jambo la kwanza, unyenyekevu. Upendo kwa mwanadamu kwa Kristo unamwimbia roho ya unyenyekevu. Hawezi kuwa mnyenyekevu kwa Mungu kama upendo kwa Mungu haupo. Ili kuwa mnyenyekevu kwa Mungu inahitaji upendo. Kwa unyenyekevu kwa Mungu na kwa upole, tukichukuliana katika upendo, ili tumwabudu Mungu kwa unyenyekevu. Sema tena amina. Tuoneshe unyenyekevu mbele za Mungu. Lazima pendo la kumpenda tunayemwabudu liumbike ndani yetu. Hapo cha pili, Mungu usimzoee. Mtu yoyote uliyemzoea huwezi kunyenyekea. Mtu kisha mzoea unamwona wa kawaida. Mungu hajawahi zoeleka. Mtu yeyote ukisha mzoea, hofu kwa ajili ya huyo mtu.
Hujaisikia mtu mtoto unamfokea sana, anamwambia mwenzie, mwache bwana, tumemzoea. Si umesikia hiyo? Tumeshamzoea, mwache, achana naye, tumemzoea.
Hawezi kugeuka hata kama unamuona, hawezi kubadilika. Unapotaka kumtengeneza anasema tumemzoea. Mungu
Hawezi, neno la Mungu halijawahi zoeleka.
Na ili usimzoee Mungu,
Sifa ya kwanza, mpende,
nyenyekea mbele zake. Ukipata nafasi ya kuja ibadani,
ndugu zangu, hapa sio sokoni, hapa ni zaidi ya kwenye vyama vya siasa. Umepata nafasi ya kuongeza miaka ya kuishi. Leo tumekuwa wanyenyekevu sana kwenye mambo ya dunia, tumekuwa wanyenyekevu sana kwa marais wanapopita, unakuta mtu amekaa vizuri, lakini tu wanyenyekevu. Wengine wanyenyekevu kwenye madisko huko, wanarushwa mikono juu, mikono juu, mikono juu, lakini kwa Mungu hana unyenyekevu. Nini? Dunia inapoingia kanisani, cha kwanza inaondoa unyenyekevu kwa Mungu, cha pili inaondoa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie.
Unyenyekevu. Hakuna kitu kingine kilicho bora kama unyenyekevu kwa Mungu. Lakini nasema upendo. Mahali penye upendo pana unyenyekevu. Mahali penye upendo pana bidii. Sema tena amina. Mtu unayempenda utakuwa na bidii naye. Huchoki kwenda kwa sababu unampenda. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Una bidii.
Mungu anataka tuwe na tumpende, lakini tuwe na bidii ya kumwabudu. Tumerahisisha zamani, hata wengine mamlaka sauti kwenye madhabahu imepotea. Hata sisi wachungaji hatuwezi kukemea, maana na sisi tumeanza mizaa mbele za Mungu. Sikiza, kama tutakusanyika hapa tutakuwa na mizaa. Hapafai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, usikae barazani pa wenye mizaa. Nyumbani mwa Mungu hatujaja kwenye mizaa, tumekuja kutibiwa vidonda, na anayetutibu vidonda anaangalia upendo ndani yetu.
Tunapokuja kumwabudu, anataka aone upendo ndani yetu. Kinachotutofautisha sisi na watu wengine si kwa kuvaa suti, hapana, ni kumpenda Kristo.
Mahali unakuta watu wanampenda Kristo, utaona kwenye maombi yao ni watu wa kububujika, ni watu wa kuomba. Mahali wasipompenda Kristo, waambie tuombe.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mmoja akaniambia, mchungaji, Unaombaomba sana, akamwambia sikiza, ukitaka kujua maombi yana faida, angalia kiwango chako cha maisha yako ya kawaida, sio cha kiroho. Akafananisha na maisha yako. Kama nimekuacha mbali, jua kabisa kuna faida ninachofanya. Sema tena amina.
Ukikuta nafanikiwa na kuna eneo nataka nikunyoshe na kupenda, nataka ufanye kilichonifanikisha, ndio maana sitoki.
Wewe unaenda kumshauri aliyefanikiwa, utamshauri nini wewe? Kama ushauri wako mzuri, sikufanikisha. Mmoja alikuja amepiga kelele, akasema, mtumishi, unajua unapoomba sana watu wanachoka, maombi sio vizuri, hata dakika 10 inatosha. Mmoja akataka mshirika wangu akasema, si baba yetu anaomba anafunga, sisi mbona hata tukiombea wagonjwa wanapona hata bila kufunga. Nikamwambia angalia kanisa yeye alionalo, afa ndio aanze kuongea nini, utakuta tuko tofauti. Kumbe maombi na ufunga yanafanya kazi. Ndio maana mimi na yeye tuko tofauti. Sema tena mimi.
Unapozidi kumpenda Mungu na unapozidi kwenda kwa bidii, upako unatofautiana. Upako hauji kwa sababu umeomba, upako hauji kwa sababu umefunga. Upako unakuja kwa sababu una ushirika